Mungu amenituma niuachilie upako wa kuteka. Sema kuteka. Kutiisha, sema kutiisha. Kutawala, sema kutawala. Na kumiliki. Maana ya kuteka ni hii. Kuteka maana yake ni kukichukua kitu kimabavu. Halo? Unachukua kitu kinini? Kimabavu. Una force. Unaenda kufanya biashara. Upako huu unapokujia wa kuteka, ina maana haijalishi wamejipanga watu wangapi, inabidi wasubiri kwanza wewe ukusanye za kwako ndio wao wauze.
Amen.
Hawajanielewa? Basi ngoja nigeukie hizi taa. Nasema hivi, upako wa kuteka maana yake ni hivi, ni kukichukua kitu kimabavu. Mmekusikia watu wanasema jamani, anavuta hela. Ana nguvu za giza za kuvuta hela. Kuna nguvu za Mungu pia za kuvuta hela.
Amen.
Amenielewa mtu mmoja tu kule. Kuna nguvu za Mungu za kuvuta hela. Ukiwa na upako wa kuteka, unaweza ukaingia eneo ambalo wengine wameshindwa kwenda, wewe ukaenda. Huo upako alikuwa nao baba yetu wa imani Ibrahim.
Amina.
Aliwahi kumwambia ndugu yake Lutu, akasema tusigombane. Tugombane? Hapana, mimi nakuachia kila kitu. Unataka bonde gani? Hili hapa. Akasema na mimi nakimbilia lile bonde ambalo halina kitu. Ngoja niende pale. Alipoenda kwenye lile bonde, baraka ambazo zilikuwa kwenye lile bonde haizokuwa naziona Lutu zikahamia kwa Ibrahim. Huo ndio upako ambao Mungu anataka kauachilie wana wa Mungu wawe nao, wawe na uwezo wa kuteka. Sema tuwe na uwezo wa kuteka. Masoko makubwa kwa wafanyabiashara, sio ya wapagani. Leo tarehe 8 ninakataa katika jina la Yesu. Ni ya wana wa Mungu wanaomtumikia Bwana. Ni ya wana wa Mungu wanaotoa sadaka madhabahuni. Ni ya wana wa Mungu wanaonunua spika. Ni ya wana wa Mungu wanaonunua vinanda. Ni ya wana wa Mungu ambao wanajenga kanisa. Upako wa kuteka masoko ni juu ya wana wa Mungu. Nami na uamuru upako huo kaskazini, na uamuru mashariki, na uamuru magharibi, na uamuru kusini. Kusanya haraka wana hao wa Mungu wateke, na iwe sehemu yao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni sehemu yao, ni sehemu yao. Naomba kiti, ni sehemu yao, ni sehemu yao. Nataka niwaambie ni sehemu yao. Majira yamefika, tutakaa meza moja nao. Majira yamefika, tutasafiri mabasi kwenye basi moja nao. Tutapanda ndege nao. Wakituuliza tunaenda wapi, tunaambia tunaenda Kampala. Wakituuliza tunaenda wapi, tunaambia tunaenda Bujumbura. Wakituuliza tunaenda wapi, tunaambia tunaenda Dubai. Maana hii ni saa ya urejesho, na Bwana amenituma kuachilia upako wa kuteka, wa kuteka, wa kuteka, wa kuteka, wa kuteka. Sikiliza, unapotoka kwenye ibada hii.